Bahati nzuri, kitu ambacho napongeza sana Dr. Samia, sijui wanajua, sijui hawajui, I don't know, lakini kitu ambacho nakiona kwenye taifa letu, tuna waziri mkuu ambaye sisi wengine ambao tulikuwa upande wa pili, tulikuwa upande huo wa kupanua vidole baada ya kupanua akili, Chadema huko. Sisi wengine haya matukio mwaka 2012, matukio ya wakati yanaanzishwa na Chadema, matukio ya kuteka na kuua watu ili kuisingizia serikali ionekane ni serikali ya watekaji. Dr. Mwigulu Nchemba anajua. Bahati nzuri waziri mkuu yuko pale. Kwa hiyo waziri mkuu ndio maana kila siku anasisitiza, mkitaka nitawaumbua, kwa sababu ripoti ya watekaji Chadema na huyo Heche akiwepo. Na ndio maana mimi namwambia Heche kwanza ana laana kwa sababu ameteka watu wengi, ameumiza watu wengi, na huyo muhaini ambaye yuko gerezani ameteka watu wengi, ameumiza watu wengi. Leo wanateka kijana wao, kwa mfano let's say Mdude, wanamteka Mdude, wanamficha, wanamuua, wanajua wenyewe walichokifanya. Baadaye wanasingizia serikali taharuki. Lakini vile vile tuzungumzie kuhusu Ali Kibao. Mimi wakati Ali Kibao anachukuliwa, mimi niliwahi nikaiambia serikali aliyemteka Ali Kibao ni John John Mnyika, na ndio maana mtamuona anaenda kanisani kutubu, na alienda kutubu. Kwa leo mnateka watu, mnaumiza watu, mnaisingizia serikali ya CCM. Serikali ya CCM iteke sisimizi wa nini? Yaani ninyi waandishi mjiulize, serikali ya CCM kwa nini simteke hiyo Heche? Kwa sababu hao hao viongozi wakubwa wa Chadema, majumba yao yako Masaki, majumba yao yako Salasala, ma V8 yao yako Masaki, ma V8 yao yako huko wanapokaa wakubwa, wanapokaa jeshi la polisi wakubwa. Kwa nini waangaike na vijana wa Mbagala sisi watuteke eti kwa sababu ni Chadema? Kwa nini wasihangaike na mmoja ambaye ni mkubwa, kwa mfano Heche akiteka huyu akipotea, kwa heri mwalimu tumemaliza naye. Kwa nini tuje tuende kuteka vijana wa wakina Mdude maskini wa Mungu, vijana hata wajulikani, sio kina nani, sio kina soka. Serikali haiwezi kuteka mtu kwa sababu inateka ili iweje, na ndio maana nchi inaendelea smoothly. Kwa watekaji ni wao, na ndio maana waziri mkuu usiogope wewe, ikifikia kipindi wataje, kwa sababu ile ripoti mwaka 2012 ukiwa naibu katibu mkuu unayo na unajua haya mambo, yaseme ili Tanzania ipone. Na aliyekuweka hapo kwa waziri mkuu anajua kwa nini amekuweka hapo kwa waziri mkuu, ili ushughulike na wao wahuni wa Chadema ili waweze kuacha mara moja kuteka Watanzania wa kawaida. Kwa hiyo vijana wengi hamjui, lakini nilitaka nigusie hili swala la utekaji. Heche anaendelea kupata laana na chama chake kinaendelea kupata laana kwa sababu ni watekaji wakubwa, na bahati nzuri wengine walituteka, wengine walimwagiwa tindikali, mpaka leo wapo hai au waliotekwa na wakina Heche na Chadema. Mkiwataka tunawaleta fronti ili waweze kuaibika, japo nyewe mnatafuta content, sio mbaya.